Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Rokoko Ro Wominige wa 786 himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Rokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Rokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Rokoko kwenye somo la leo. Mwami Rokoko, karibu.
Kwa ndugu na jamaa wasiojuaga kwamba huwa kuna Mungu na kuna Mola. Nadhani watu wengi hawajuagi hicho kitu eh? Hawajui kwamba Mungu ndo muumba wa viumbe vyote. Hawajui kuwa Mola ni kiongozi wa kiimani kutoka kwenye sayari tofauti hizi za viumbe. Ukisikia malaika, ukisikia majini, ukasikia dragoni, aliens, mavitu gani? Hawa ni viumbe wanatoka sayari zao wanakoishi. Kule kuna uongozi wa kawaida wa serikali kama huu unauona kwetu. Si ndio mwalimu? Kuna uongozi wa serikali na uongozi wa kiroho. Na hapa kwetu wamejifunza kutaka kufanya hicho kitu. Sasa kinachowapa shida uongozi wa hapa kwetu haujakaa kujua uongozi wa kiroho wa wenzao uwaga ukoje. Sayari zote unasikia majini walikotoka kule kuna kiongozi kama rais kawaida. Anakwenda anafikia rais hivyo kamaliza. Alafu kule kuna itifaki ya kiongozi wa kiroho. Yule ndio nani? Ndio Mola. Kwa hiyo Mola ni kiongozi wa kiroho kutoka kwenye sayari ima viumbe wa aina fulani. Yule kiongozi wao mkubwa wa imani fulani kule, yule ndio Mola wao. Ikiwa ni majini na yeye anakuwa ni jini, isipokuwa yeye anakuwa na mamlaka makubwa yale ya kuendesha mambo ya kiroho kuliko hawa wengine. Mwalimu, naeleweka vizuri hapo? Tunataka sasa tuje tujue utumwa ulikotokea. Ukishajua kwamba kuna habari ya Mola, hapa ndo unakuja kujua kwamba Mola ndo alokuwa anatuma viumbe wamsaidie. Mola ndo mwenye nani? Mwenye kutuma watu, ndio mwenye mitume. Tuita bele ochi. Longe bata. Akili zitaendelea kuganda. Bado tena Mola utamuitaga Mungu? Haiwezekani. Unajua wazi kwamba kumbe huyu kiongozi wa malaika ule ndio kiongozi wao wa imani, yuko pale. Kwenye serikali wako na hao maamiri jeshi wa nani wanaowatuma tu kufanya mambo yao. Kwenye imani yao kuna imani yao wale pale. Wanatokea kwa sio kwamba malaika hawasali. Wanasali kwa ya kwao, wanaomba kwa ya kwao. Lakini ili ujue kama wanamsalia Mungu ni mpaka ile sala yao wakupe. Naeleweka mwalimu? Hawa ni watumishi wa Mungu watumwagwa na Mungu. Sasa walikuja kwa nani? Walikuja kwa watu. Sio wamefika duniani eti. Malaika ulitumwa na Mungu, tuonyeshe namna wewe ulivyokuaga unamwabudu huyo Mungu na sisi tufate taratibu zake. Alafu wewe uchukue ile sala yake umechishe na hii ambayo unamwabudu Mungu uone kama inawezekana. Wewe ukifika pale ni kumtukuza ule Mola wao. Umetukuka uliokaa kwenye kiti cha enzi huko hivi na sasa Mungu anakaa kwenye kiti. Sasa wewe upati picha tu kama hichi ni kiumbe.
Unakuja kujua kwamba utumwa ulitokana na hawa viumbe waliowatuma viumbe wengine. Nendeni mkanifanyie kazi zangu mimi Mola. Mnaona kule duniani kule, sisi hapa tumepungukiwa. Hizi dhahabu hapa, hizi sayari ndugu zangu zinafanana hizi. Sayari zinazotofautiana ni kidogo kidogo. Sayari ya mwezi, jua ndio sayari kali ambayo huwezi kwenda utayayuka. Lakini ziko sayari ukifika zina udongo unafanana hivi hivi na tofautiana kidogo. Kwa hiyo wako viumbe wanaweza wakatoka sayari moja wakaenda kuiba material kwenye sayari nyingine ambao kule kwao sio rahisi kuyapata kwa sababu kule tayari kuna matajiri, kuna madoni. Huku wewe unatoka naenda Iringa, naenda kuchimba. Na kwenda sehemu fulani pale na kwenda kuchimba. Hata hapa Ulaya wewe huwezi kwenda kuchimba kwa sababu gani? Ukifika mahala dhahabu inayochimbwa Ulaya tayari shakuwa na wene nayo kule Ulaya. Utakimbilia wapi? Kwa watu wasiojijua. Kuna watu fulani walipakwa lami huko, hebu nendeni. Unasikia kuna watu weusi, hebu nendeni huko. Ukasikia huko kuna maeneo ya bure huko, wazungu wamekuja. Tunataka kuinvest hapa, wanafanya mambo yao. Ndio haya mnayoyaona huko. Lakini mwambie huyu anayechimba hapa, nenda kachimbe Ulaya. Unafikiri Ulaya kuna dhahabu? Walijuaje kama ina jina la gold? Walijuaje? Kama hakuna kule. Diamond walijuaje? Ina maana yale mambo kule yalikuweko, lakini we maskini kule huwezi kufanya nini? Huwezi kuchimba kule. Kule wanachimba wale waliotangulia kuwa matajiri kule. Sasa hao wawekezaji sasa wenye hela mtaji mdogo mnaambia nyewe pelekeni kule, afu mkitoka kule leteni hapa. Ndio haya machimbo unayoona yako yanaendelea. Na kule kwenye sayari za wenzetu na kwenyewe ni hivyo hivyo. Kila sehemu ishakuwa na mmiliki wake na mazingira yake. Utaenda kuchimba wapi? Twendeni kwenye sayari nyingine, kuna sayari baridi iko hapo, tukachimbe tufanye mambo yetu. Hii dhahabu ni ubora wa sayari. Almasi ni ubora wa sayari. Rubi ni ubora wa sayari. Ambavyo hivi vikienda kutengenezwa vinatengeneza material ya kukaa miaka mingi, tofauti na likiti lako la mbao. Sasa wanayataka yale kwa sababu ya kuweka vitu vya kumbukumbu za muda mrefu. Na madhahabu na mavitu gani, haya material yote haya yanahusiana na vitu vya kiroho kwa mvutano. Ndio maana unaona wako busy sasa, wanakuja sasa kuvitafuta. Sasa hapa Mola akaanza kuagiza watu. Kabla ya kuwaagiza watu, aliwatuma viumbe wa nasaba yake yeye. Viumbe wa nasaba yake yeye. Wakiwa ni majini, ule jini wao mkubwa ndo anawaeleza. Akiwa ni malaika, yule malaika mkubwa anawaeleza wale wenye taratibu zingine. Nendeni huko mfanye hivi, mfanye vile, mfanye. Huyu anasema huyu. Huyu ni Mola, huyu mwalimu. Na huyu hapa ni kiumbe. Lakini leo duniani unafika huku unaambiwa muabuduni Mola wetu. Ukimwabudu Mola wetu, ima Mola wao, wewe haumwabudu nani? Haumwabudu Mungu. Sasa hapa jarada zinaingia ni kwamba wewe uache kuabudu Mungu. Tutafanyaje ili watu waache kuabudu Mungu? Inabidi majina yapelekwe mengi kupitiliza na mengine yawe ya maigizo. Mtu akifanya hivi, kitambaa kimefanya hivi na nini, si ndio? Alafu anatumwa watu. Hawa viumbe wanaanza kuwatuma viumbe wanasaba yao, wanakuja duniani. Wakija duniani, yule wanayemteua wanakuja, wanatazama ndani ya watoto wa watu, wanatazama, wanasema huyu mtoto huyu anatufaa. Mteuliwa wa hivi viumbe ndo anaitwa nani? Nabii. Unabii ni uteuliwa wa kiumbe cha sayari nyingine, kuteuliwa na kiumbe cha sayari nyingine kukifanyia kazi zake. Hapa ndo unapata neno nini? Unabii.
Kwa maana hawa malaika wakimpendekeza mtoto fulani pale Ulaya, wakienda pale India wakampata mtoto fulani ambaye ana visababishi vyao wanavyovitaka, wanawaambia tu mpelekeni nguvu za kiroho zimzunguke huyu, tupeleke majukumu yetu pale. Na huyu anazaliwa pale. Nimekuja kuwahubirieni neno njema liko hivi na vile. Neno njema kalitoa kwa Mola. Sasa ndani ya huu Mola huu ndo kuna mparaganyiko wa kusambaratika hawa viumbe kwa hawa viumbe, kwa sababu duniani hawakuletwa kwa neno la kimungu. Duniani waliletwa na maslahi, alafu wakakosana kwenye haya maslahi. Hizi sababu za viumbe hizi sababu za viumbe hizi ndo zimefanya mtoto wa kiarikasi ima mtoto wa kiutu asijuage tena Mungu ni yupi, amebaki kukimbilia kila mola akiebuka sehemu yeye kakimbilia. Sasa ukija kwenye maana halisi unakuja kukuta kwamba utume na uagizwa ulikuja kwenye viumbe vinavyoitwa Mola. Hivyo ndo viliwaagiza, sio Mungu. Sasa ukitafuta Mola unakuta mamola ni wengi. Wewe unang'ang'ana kumuita Mungu ni mmoja, jina la Mungu ni moja huko. Lakini ukienda kwenye Mola, naambia tutafute kila Mola na namna zake. Utarudi hapa kwangu utapata majibu. Huyu Mola alikuwa anatokea kwa huyu hapa alitokea hapa sura ya dragon alikuwa hivi na nini. Huyu huku, huyu hapa alikuwa hivi na vile, yule kule. Unakanganyika kwa akili ndogo tu. Lakini maelezo yamekuelezea kwamba hawa ni viumbe tofauti na haya ni majukumu yao walioyapitia. Unapata majibu kwamba huu utumwa unaouona duniani na ubize na mambo mengine, huu ni uteuliwa. Viumbe wasiokuwa watu wanawateua watu wawafanyie kazi zao. Kwa hiyo humu duniani kuna watu wanafanya kazi za majini. Sasa hiyo timu ya kwanza utaona anaendelea na mambo yao. Kwa hiyo ukija huku utakuta kuna timu nyingine ni ya malaika na wao wanaendelea na mambo yao. Ukienda kule utakuta timu nyingine na yenyewe wanaendelea na mambo yao. Hawa viumbe wa ulimwenguni hawa, baada ya kuona wameisha kosana ndani ya hii dunia, ndo wakaitana wao sasa kukaa mkataba wafanye hii kazi kwa pamoja bila kukorofishana. Hapa ndo nasikia majini na malaika wanakuja wanakaa wapi? Wanakaa pamoja. Ni kama wewe mtu na jini mnaweza mkakaa hivi pamoja mkakubaliana tu. Sijui mwalimu naeleweka? Mnakubaliana. Kuna hiki, kuna kile, kuna kile, tufanye hivi, mnakubaliana. Ndio maana wale viumbe walituma kwanza watafiti. Sio eti kwamba malaika alifika tu akajua lugha, alituma kwanza watafiti. Watafiti wanaanza wakaja akakaa katikati ya Waswahili. Wakawa nawasikieni mnavyoongea, mnafanya nini kila kitu, anakaa miaka 15, 20, ananukuu kwa lugha za kwao. Nyie leo mna simu hizi wenyewe wana decoder za kurekodi kwa miaka mingi, waenda wajifunza ile lugha. Wakimaliza vile wanaona tumempata wakala, wanamchukua wakala mmoja anajua Kiswahili hapa, wamempenda, wanampakia ndani ya vifaa vyao, wanampeleka kwenye sayari yao. Akifika kule, bwana hichi hapa kule duniani mnaitaga vipi? Ah, huu ni mti. Na hii hapa ni jiwe. Kile iko ina maana hawasikii. Huyu anakuwa anajua lugha ya hawa na huyu anakuwa anajua lugha ya huku. Kuna watu hapa duniani wako hivyo. Lugha za majini wanazijua na lugha za duniani wanafanya nini? Wanazijua, wanajua lugha zote mbili. Kama vile wewe unavyoweza kujua Kingoni ukajua na Kiingereza. Kwa hiyo jini anakuambia hichi kwetu kitu tunatamka hivi. Sisi huku kwetu ndio, kule kwetu sasa mzee, mzee. Si ndio? Ni lugha ngapi hizo? Mbili. Hapa anaelimishwa mtu mpaka anajua kumbe huku ni hivi, kumbe salama. Ni shule kama hivi hivi tu. Ndio hizo library za siri mnazosema eti kuna library za siri ziko. Hakuna kingine. Hakuna kipya. Ni kuitana, kufundishana. Wameshajua lugha, wanaambia pelekeni sasa. Wakija huko Unaona anakuja kiumbe wa sayari nyingine, lakini anajua lugha ya kwenu, wewe unabakia kuwa na mauzauza. Alijuaje? Kweli katumwa na Mungu. Hawa wamewatafiti muda mrefu, washafanya hivyo vitu muda mrefu kisirisiri, wakajua lugha zenu, wakafanya mambo yao, wamemaliza sana, wanakuja wanawatuma na wajumbe ambao wanawataka wao wakafanya. Hii ndio operation ilifanywa na viumbe vya ulimwenguni. Mtu kawaida anaweza akaijua? Mtu hivi rahisi rahisi anaweza akajua hicho kitu? Ni kitu kigumu sana. Sasa unaona tunachukua muda. Leo mambo ya duniani na mawingu yalikuwa yanataka kuendelea na ratiba zake, lakini tumeona yatuache kwanza. Yalikuwa tu yaendelee kwa sababu leo ni siku ya mvua na ratiba zake ni siku za mvua, lakini nikasema kwa sababu leo ni siku ya somo, nikamwambia Bwana Msembo, wewe weka kiti, utafanya mambo machache kwanza, hayo mambo yaondoke, ili tu tupate kwanza somo. Sababu kubwa, tusiende kubebesha lawama za uongo kwa Mungu, kwamba Mungu kamtuma yule kamtuma. Hapana, jua waliyetuma viumbe ni wakina nani. Wao ni viumbe, wakawatuma viumbe wengine wakawafanyie kazi zao. Hapa ndo kukaja utumwa, na huu utumwa sio wa Mungu, huu utumwa ni wa Mola kuagiza viumbe viwafanyie kazi viumbe wa aina fulani. Kwa hiyo kazi imeendelea duniani huko. Huko kwetu ni ngeni, na mnaiona ngeni kwa sababu mambo ya kiroho nyie mshagajisahaulisha. Ima hivi ndo tunafanya sasa ili myarudie. Lakini mngekuwa sasa mko humu kindaki ndaki tumefanya nini, mngeajuaga kama hivi ninavyojua. Kumbe Mwamilo kwa alituambia, si huyu jini anatuambia hapa. Kumbe haya mambo wanatengeneza hapa, mambo mengine alkasus, kumbe ni mambo yao, ni mipango yao. Naambia, haya ni mambo yao wametengeneza, nyewe sema tunapata vile wakina baba, tumepata vitu vizuri. Miaka 5 7 mbele migongo imekufa, mnaanza kulaumiana. Ilikuwaje? Hizi huduma mnazochukua, hizi huduma zimetoka hapa. Wamejipanga vikosi. Kwa mtoto wa mtu anapotafuta namna ya yeye kujikomboa, kwanza hastaki kupigana na mtu mwenzake. Cha kwanza awe anajiulizaga maswali, majini malaika kwenye dunia walifatagani? Na kama waliletaga ucha Mungu uko wapi? Ndo huu tunauona kwa akili za kawaida kwamba ndo huu aliotuletea, huu ndo ucha Mungu. Unakaa unajiuliza maswali. Sasa usirudi kwa mtu mwenzako, bunduki po, hayuko kwenye imani yangu ti. Wewe ni kichaa mkubwa. Watu pasukeni midomo kama hivi hivi ninavyofanya. Mtu kaleta urundi wake, hata wewe mchanikie mazima tu haya, atatoka kule fahamu imeruka. Atakimbia tu kwa sababu yeye anakuja na habari zake kakaririshwa. Alafu kachukia kabisa kakaririshwa. Unaambia umekaririshwa mwalimu, alafu hujui unachokitetea. Hebu tusikilize somo kidogo hapo. Wewe unaambia huyu Mbariki ametumwa na Mungu. Unaambia hapana, haiko hivyo. Tukae tu kwenye hoja hapa, mnakaa kwenye mazungumzo, anakusikiliza, alotuliza akili. Huyu mwalimu kama anaongea vitu fulani vya maana kidogo. Mwalimu takutafuta bwana. Akutafuta anakuja anakutana na darasa kamili kwamba hili jambo waga aliko hivi. Hawa viumbe baada ya kutuzunguka watoto wa watu, hawa viumbe walituwekea askari kushoto na hawa majini hawa na wengine wakaweka askari kushoto na wewe ukiamka hapa kuna mmoja na huku kuna mwingine. Wewe ukaambiwa eti kwamba walikuja kuwekea vile eti huyu hapa anatazama mema, huyu anatazama mabaya. Wale wanatazama nani anafuata misingi yetu, yani misingi yao. Kiongozi huyu kapotoka huyu. Waliwekwa na mtoto yoyote. Ukitii imani za kilimwengu unakaa ndani ya hizo tamaduni, unakaa unakwenda leba pale, unatotoa kitoto chako pu, wenyewe washakuja pale, wanachukua wanaweka, weka wa kushoto na kulia haraka.
Ni roho tu. Roho zikikaa kwa miadi zinatuma, ni uchawi wa hali ya juu. Ukikaa chini ukatuliza kichwa, ni urozi wa hali ya juu sana uliofanyika. Alafu leo unakuta mtoto wa mtu yuko tu bize. Hey, namwabudu Mungu kwa nyumba gani? Unamwabudu Mungu kwa maneno gani? Unamwabudu Mungu kwa maelekezo kutoka kwa nani? Unakuja unapewa maelekezo, unaambia basi ndio maelekezo unayoyafuata wewe. Si umewekewa mmoja kushoto na mwingine kulia. Wa nini? Unakuja kwa wazazi huku, si tulizaliwagwa sisi ni watu. Hatunaga jini wa kushoto na wapi? Hatunaga malaika wa kushoto na wapi? Hatuna. Watu tuliishishwa na maadili. Wanangu, fuateni mema, mema hayo hapo. Mnaona mkitenda yale mambo mmetenda dhambi kwa Mungu. Mkifanya kitu hiki mmepitiliza mipaka yenu. Acheni. Lakini tangu tuliwekea askari wa kushoto na wa kulia, ndio haya maisha tunayo sasa. Toitabele ochi. Longe bata. Kwa ukisikia taratibu za kilimwengu ni hawa viumbe wa ulimwenguni, na wao wakachukua sasa taratibu zao. Watoto wa watu walishafata maadili ya Mola wetu. Wakishafata maadili ya Mola wetu, sasa tuchukue zile roho tukawawekee kila mmoja mlangoni kwake. Wewe ukiabudu Mungu, zile roho urafiki umekwisha na mambo hapo yamekwisha. Ulikuwa unaumwa kila kukichwa, magonjwa yote yamekimbia. Yamekimbia. Kwa sababu ukianza tu kuyumba kwenda tofauti, haambiwi mwingine, inaelezwa tu. Sasa wale roho wamekaa pale kushoto na kulia wanafanya nini? Hebu wamnyooshe kidogo hivi. Mkabaki mnasema hata hizi imani zina nguvu, zina nguvu. Isipokuwa tu nyinyi hamjachukua muda kujua kilichofanyika. Kilichofanyika na nyinyi mnachopaswa kukifanya nyinyi ni kushika cha Mungu. Tukishika la kimungu, hakuna mtu anakuja kututofautisha kwenye kuamini. Na maswali yote tutayageuza kwa pamoja, afu tutaitazama dunia iliyotuleteaga hizo habari. Tutakuwa tuna swali dogo. Tutachukua swali moja kubwa afu tutawageuzia watu waliotuletea. Yaani kwa kuwatazama kule ni wapi eti ndio Ulaya eti na wapi? Ndio tuleteaga Mungu eti. Sasa tunataka tukae tutazame hivi haya ndio Mungu. Sasa wakati mna lile swali ya Mungu yanaingia ndani ya hatua zenu, mmejielewa. Sasa mkikaa chini mkaomba, mnakuta kule kwao moto unawa mabomu ya kufa mtu. Sababu kubwa ni nini? Mmeanza kujua, lakini nyie hamna ubaya na wale, na wala hampasi kuwa na ubaya nao, isipokuwa ukawaona wanakulazimisha. Sasa huku unajua ukweli, waweke kundi la watenda mabaya, kwa sababu duniani kuna watu wanatenda mabaya na kuna watu duniani wanatenda mambo mazuri tu. Sasa mtu akija akitenda mazuri yake na wewe una mema yako, changieni biashara pale, fanyeni hivi, nendeni mkapate faida zenu huko. Yeye ana imani yake na wewe una imani yako, hakuna shida. Twende kaka hivyo. Umeenda kwanza sehemu fulani, sawa, ukimaliza ibada zako utakuja kufanya mambo yetu. Hakuna neno, hakuna shida. Lakini mwalimu, wewe umepotoka, wewe unaabudu kwenye uchamungu. Wewe ushaga ujua uchamungu maelezo yake mpaka unasema nimepotoka. Alafu wewe ushaga kaaga kujuaga imani uliomo, ukatazama series yake mpaka inakuwepo hapa duniani, ilikuwaje mpaka ikaja. Unachukua yale maelezo, ukimtulia mtu anaanza naye kuwa na maswali. Hii ilikuwaje? Haya ndo yalikutwa kwa wazazi wetu. Kwa hiyo ukiona alikutwa kwa wazazi wetu, sasa mchanganuzi, mimi nachukua kazi naweka kwa pani. Mwalimu, nimekuja kuchanganua, nachanganua. Zambali ijayo mwalimu, nakuja kuchanganua, nachanganua. Alafu wewe sasa uliochanganuliwa kachukue habari ya kusema kwamba Mungu waga anamtuma. Utaipata? Huwezi kupata kwa sababu akili yako imekwisha kuambia. Utumwa ni ushirikiano wa viumbe.
Ni ushirika wa viumbe kwa viumbe kuagizana kwenye mipango yao ili wafanye vitu vyao wanavyovitaka wao kichawi. Sasa huko uchawi wa Mruguru na Mdengereko ni wa duniani huo, si ndio? Na huko uchawi wa mtu na jini wamekaa pamoja, tumshambulie ule mama. Jini anamwambia wewe kaa kushoto, mimi nitakaa huko, tutafanya mambo. Huyu analeta ya kilimwengu na huyu anamsaidia ya wapi? Ya duniani. Wanamshambulia ule mama, amemharibia maisha. Huyu mama amekalia tu hapa habari ya kukaa na wapiga vita Waruguru, kumbe hii vita ya majini sio ya Waruguru. Wanazunguka huko nyuma, unasikia kule biashara imekwisha. Unataka kushindana sisi wewe? Wewe unatujua vizuri. Ili uwajue vizuri, jua Mungu mwenye vyote, kwa sababu ni wa kabla ya kuishi kwa viumbe. Kwa hiyo majini utawajua vizuri, malaika na wote wako wazuri tu mle. Kwenye biashara mnakutana ni wazuri tu, unafanya biashara vizuri. Ukitokea kujua biashara zao. Na malaika ni hivyo hivyo. Na wako wabaya kwa kila engo. Wabaya kabisa, ambao wanafanya kitu ambacho mpaka wewe utajutia kwa nini uliwajua. Lakini wapo. Ni nini? Ni viumbe wameagizwa mwalimu. Kwa hiyo sisi tumekaa kwenye idara hizi za kusaidiana na ndugu na jamaa, tunayajua mengi. Na mengi hatujachukua muda wa kuyasema kwa sababu kila kitu kina muda wake. Kila jambo lina muda wake. Unapotokea kuliona unajua hili jambo sasa ndio muda wake umefika. Kwa hiyo tunaanza kuelezana watoto wa watu, la kwetu sisi ni hili, la Mungu waga ni moja hili hapa. Tushikeni la Mungu, tusimame na ya kimungu. Migogoro yetu yote tuiangushe umumu, utajikuta tumekuja kupata majibu ya tulipokosea. Lakini ukihama kwamba na muabudu Mola aliotolewa sehemu fulani kuletwa, utakutanaga na mamola wengi tu mwalimu. Sababu yuko huyu afu utaambiwagwa huyu ni wa majini aliochanganyika na watu. Utakuja utaambiwa huyu ni malaika aliochanganyika na watu wa aina fulani. Utakuja huku nchi fulani utakutana na huku na sisi tuna wakwetu, huyo wa kwenu sio wa huku. Unabaki unaumia kichwa hapo. Unatafuta sasa niabudu nini? Sasa kwa Mwafrika, kwa mtu wa bara la Arikas ulishaambiwa abudu Mungu. Hauna uchanganuzi, himu ya kuishi kwa waja nimekuja na uchanganuzi. Nakwambia kumwabudu Mungu ni hivi, tumsalie Mungu ndo kumtii. Na tunavomtii ndo kumkumbuka. Na kumkumbuka ni kuonyesha kama tunamaanisha kwake, uwezo na nguvu zake unakuja kutufanyia ndani ya maisha yetu. Hii kutatua sipati hela, haya ni majukumu. Hela hatoi Mungu. Ukishaingia kwenye swala la hela, njoo sasa tunakaa kwenye majukumu, tukae hapa. Bwana ndugu yangu, hapa kuna mambo, huyu kijana hapa amebanwa na mambo yake. Sasa nyie mnasaidiana pale kazini kwenu, kuna watu wanaoshaosha vitu fulani, mchukue huyu bwana msaidie pale. Kapata kazi. Alafu unataka tu ulie na Mungu hela ishuke kutoka mbinguni. Hapa uongo unaenda kusingiziwa kwa Mungu utakuwa hivi? Hapana. Kwa Mungu, ukimtii Mungu umekamilisha uzima wa kuishi. Na umoja kama hivi ndo unaleta sababu sasa wa kujua utaenda kufanya shughuli zako wapi za namna yote ile, upate tu hela. Sasa ukakimbizana na hela ukasahau habari ya Mungu, we changamoto ya dunia utaiona kubwa tu. Sababu humu lazima ujigawe kwenye mafungu makubwa mawili. Mmoja ni kutafuta kwa ajili ya majukumu yako, familia yako na mambo mengine. La pili ni la kiroho ambalo huna elimu nalo. Sasa usipokuja kwenye ya kimungu, na ya kimungu anajua hii ndio nota yao, wewe anakutelekeza. Huyu si mtoto wa Kinyaturu, huyu Nyerere. Sasa mbona hatumuoni pale kwa wenzake? Mbona ule mwami amesema pale, alafu mbona ule aendi? Anashinda kwenye kutafuta na majiwe ya dhahabu. Nyie nani? Tokeni, mwacheni huyu mtoto ameshakuwa mshenzi. Wewe unasema sasa kwa mimi waga niko na wazee ba. Niko kumbe washakajiondokeaga muda. Washakajitokeaga muda, mtoto usiotekeleza ya kwao, ulishaonaga ya kwao hayanaga maana, kuona mpumbavu. Wewe unajua tu nishakafundishwa yako tu kichwani. Yanataka matekelezo. Ndio maana mwalimu anaacha ofisi yake pale.
Ofisa, hebu achana na hizo ofisi zako, hebu toka ofisini. Anakuja kwa ya wazee, tumekaa hapa tumemaliza ya kwetu, karudi ofisini. Amekatazwa, anarudi kazini. Lakini ile kuja tu amemaanisha kwenye yale, anajikuta yeye mwenyewe anakuwa mponyaji wa familia yake. Familia imetokea matatizo, kabla hajaikimbiza kwa mwami yeye mwenyewe, kwa kweli nilielekezwa hapa kwa himo ya kuishi kwa waja. Enyi wazee wetu kichwa kimeacha, baba fulani kichwa kile kimeacha. Wananukuu huku wenzetu wamewekewa mmoja kushoto na mwingine kulia. Wewe una wazazi tena wengi tu, anafika anakwambia sasa nyie tazameni mtoto vile anaenda anahangaika, embo mtazameni. Akienda tu sawa na neno, mchukue jukumu lenu, mzazi anaondoka zake. Roho ni kitu kigumu sana. Wewe unaishi leo hivi, ukiwa kiroho una hizi tabia za kimwili. Na somo hilo nitakuja kulitoa huko mbele. Ukiwa kiroho unakuwa tofauti na hivi ulivyokuwa kwa maamuzi. Unakuwa tofauti sana. Kwa hiyo kwenye somo letu hili mwalimu linatuambia na linatuweka wazi kwamba ukisikia duniani kuna utumwa kuhusu habari za Mungu, utumwa uko kwa Mola na sio kwa nani? Sio kwa Mungu. Viumbe hawa ndo walitumana kwenye misheni zao, kwenye mambo yao, kwa mahitaji yao. Lakini kwa Mungu kulikuwa kuna agano moja tu ambalo tunapaswa tuliishi kimungu. Maelekezo yake yako wapi? Maelekezo haya nimechukua, nimetoa, tunabaki tunaishi lile agano. Lakini kwa nini hatutaki kuishi kibubu tu tukae bila kuelezea? Utatatizika. Utabaki unauliza mbona na wale wanaabudu, lakini kisha kueleza hivi utachukua na wale utajua wameabudu kitu gani. Tuitabele ochi longe bata. Najua kwa machache ya siku yetu ya leo tumeweza kupata matirio mawili matatu ambayo yatatusaidia kimungu na kujua wazi kwamba kwa Mungu huwa hakunaga mitume, Mungu hakuna alomtuma, ila kwenye viabudiwa viloabudiwa duniani na ulimwenguni humu kuna nini? Kuna watumwa. Sababu kubwa, hivi viabudiwa vingine nje na Mungu hivi ni viumbe na vilihitaji wafanyakazi ndani ya viumbe wenzao ili wawasaidie kazi zao. Tuitabele ochi longe bata.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwami Rukoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani, tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Rukoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja, kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi, oh, wapi? Kwa maana lenyewe ndo tunzo, ndo Wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Mambo tuliyoaswa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimiza akili zetu, tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu. Tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Na kazaliwa Mwamilokokoi Roho minige mtoa Mungu kwetu, kwa kuja kutoa ufunuo, kila mmoja ajue kwamba hili ndo jambo letu, na kila mtu ana kwao, ila sisi wote na watu wote tuna kwetu. Bila shaka kwao na mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya kimungu. Hakika tumejali na tutaendelea kujali, kwa maana ndo maisha yetu katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.